Karibu tena katika video zetu za mafunzo, na hii ni video namba 2 katika kuelezea jinsi gani ya kupata reference number. Nipata maswali mengi mengi sana, ingine kwenye comment, ingine wanapiga simu. Pia nimepata maoni, huwezi kupata yote sawa, mengine maoni ya negative negative, ila mengi nashukuru ni ya positive. Sasa nipo hapa kidogo kuclassify kitu fulani hivi. Hapa nikosea kuandika hapa. Hapa ni namba. Kwa hiyo sorry kidogo hapo kuna interruption ilitokea. Kwa hiyo ni kwamba hivi ndio vitu vya muhimu. Mahitaji ni mengi, lakini mahitaji haya hapa kidogo tunabidi niyaelezee kwa undani kidogo, lakini japo sio sana. Cha kwanza tunaanza na namba za NIDA. Namba za NIDA hapa ni kwamba namba ya NIDA ya baba na mama, yani ya wazazi, namba ya NIDA ya baba na mama. Sasa kama mzazi wako hana namba ya NIDA, hiyo ni changamoto ambayo haina solving yake. Solving yake ni kutafuta namba ya NIDA, na kwa asilimia kubwa wazazi wengi wanazo namba za NIDA. Lakini kama wazazi wako wewe wamefariki, yani wameaga dunia, maana yake ni kwamba wewe utakuwa tu hizi detail hautojaza kwenye kuomba mkopo, kwa sababu mimi nafanyia tu applications za mkopo. Kwa hiyo kwa namba za NIDA kama mzazi hana, inabidi ajisajili azipate namba za NIDA hizo. Lakini nilikuwa nazungumzia upande ambapo wazazi wako kama wamefariki, maana yake ni kwamba wewe hautojaza hizi detail, yani hautotumia hizi tuseme reference number kwa wazazi, kwa sababu ukiwa una apply mkopo pale watakwambia uweke, utauliza baba yupo hai, mama yupo hai, ukikataa maana yake utaweka verification code za kutoka RITA, details zao zitakuja, utasave basi. Lakini mdhamini wako sasa ambao tunasema ni gladiator yule ambaye tunasema yule pale ni tuseme kama ni mlezi wako lazima awe amefanyaje, haya amejisajili. Sasa yule mlezi wako wakati anajisajili atakusajili wewe kama mtegemezi wake. Kwa hiyo namba za NIDA, namba za simu zile za mama, baba na namba ya kwako, namba ya nyumba. Serikali imejitahidi sana, kila nyumba ina namba. Maana yake ni kwamba kuna ile kifito fulani ambayo kina rangi ya njano na maandishi yake yameandikwa nyeusi hapo. Sasa changamoto inakuja kwamba wengine wanauliza, hey, kwa mfano sasa sisi ambao tumepanga, yani kwamba baba na mama wamepanga, hawana yani hatuna nyumba, inakuwaje? Hiyo tutakuja tutaelezea katika video ijayo. Kingine inabidi ujue barabara unaoishi, na barabara unaoishi utaijuaje? Utaijua kwa kuangalia vile vifito ambavyo vinakuwa fimbo fulani hivi chuma ambayo yenyewe pia ina rangi ya njano na nyeusi, au mtaa au kitongoji. Kwa kama hujui barabara unaoishi basi mtaa au kitongoji. Nyingine unakuwa sasa na mita namba. Sasa mita namba hii inakuwa ni hizo mita za luku hizo za nyumbani hapa, ambapo sana sana inakuwa na majina mmiliki ambaye ni baba. Sasa kama jina la mmiliki ni mama, basi utamtumia mama yeye awasajili nyie kama tegemezi. Lakini kama namba ya mita hiyo ya umeme hapo nyumbani na inatambulika na baba, na jina la baba, basi baba yeye ndo atasajili nyie wote wawili kama nani, kama wategemezi. Kwa hiyo mama atawekwa sehemu ya wategemezi pamoja na wewe mwenyewe. Mama uhusiano na mmiliki wa hiyo mita itakuwa ni mke, alafu wewe utakuwa mtoto. Hapo nahisi itakuwa nimeelezea vizuri. Lakini NIDA ni muhimu kwa sababu majina, taarifa za majina za wazazi au baba mama, majina yao yale yanakuwa hayaandikwi na ule mfumo ambao anaotumia mtendaji ambao unaitwa NaPa Live. Yeye ataweka namba ya NIDA ita display. Sasa namba ya NIDA, majina kwenye NIDA na majina kwenye mita inabidi yawe sawa. Kwa hiyo ukikuta kama kati ya baba na mama, labda ukuta baba ndo amesajiliwa yeye au baba amekuwa ndo amemiliki wa mita namba, ni mita ile namba ya umeme ina jina la baba, basi baba ndo atasajili nyinyi wengine kama wategemezi. Lakini sasa ikiwa mmepanga, mfano mmepanga, kwa maana yake kwamba yule mwenye nyumba yule ndo atasajili nyie wote kama wategemezi wake, ambao mwenye nyumba atasajili yeye kwa jina lake, alafu kwenye upande wa tegemezi sasa ndo ataweka nyie hapo, ataweka baba yako, ataweka mama yako. Lakini huwezi kusajili na ni yani unasema kama ukasema sasa sisi nyumbani hatuna umeme au sisi mita sio ya kwetu. Kwa hiyo mwenye ile mita ndo atasajili nyie kama wategemezi. Changamoto nyingine naweza kusema kwa watu ambao wao hawana umeme nyumbani kwao. Hilo swali kwa kweli tuendelee kulifuatilia ili tuje tuwaletee maelezo yake kwamba kama nyumbani hakuna umeme, je, yaani nyumbani hajavuta umeme, je, kuna mita pale tunaandika nini, yaani nini kinakuwepo? Haya. Kingine naweza kusema ni kwamba hii swala kuna muda mwingine ni ngumu au kuna muda mwingine pia ni rahisi. Wameliweka hili ili kuzuia ule utoaji wa taarifa ambazo sio sahihi. Lakini kama mara yako ya kwanza unafuatia chaneli yako, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Kama kuna sehemu haujaelewa pia unaweza kuniuliza hapo chini kwenye comment section. Hapa nilikuwa naeleza tu vitu vinavyohitajika ili uweze kusajiliwa na kupata reference number. Nilikuwa na jaribu kuelezea zile changamoto watu ambazo kwa wanaziface au ni jinsi gani sasa ya kuenda against na hizo changamoto. Kwa mara yako ya kwanza kama unafuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, like, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uendelee kupata video zetu za mafunzo zile tunapoziweka. Video namba 1 nitaweka kwenye description hapo chini ili uende kwa iangalie, nielezea kwa undani na urefu zaidi jinsi gani unaweza kuomba, una apply vipi, mtendaji anafanya nini na nini. Lakini hii nilikuja tu kuchambua vitu vichache vichache ambavyo watu wengi walikuwa wananipigia simu na kuniuliza, wengine walikuwa wanauliza kwenye comment. Asanteni sana.